Tarehe 23 Juni mwaka wa 1894, kamati ya kuandaa mashindano ya Olimpiki ya kimataifa kiliundwa ikiwa ni miaka 127 iliyopita. Kamati hii ya kuandaa mashindano haya ya kimataifa ya Olimpiki almaarufu kama International Olympic Committee IOC iliundwa chini ya uongozi wa Mfaransa Pierre de Coubertin. Kamati hiyo ambayo makao yake makuu yalipatikana huko nchini Uswizi iliendelea kuandaa mashindano haya hadi leo na kuleta hamasa mkubwa baina ya mataifa kote ulimwenguni. Mkutano wa kwanza wa wajumbe ambao uliwaleta pamoja zaidi ya wajumbe 2000 kule Paris pia ilitumika kuamua namna ya kuweza kuendesha mashindano haya kwa maana ya kanuni za msingi wa mashindano yenyewe kila siku. Mashindano rasmi ya Olimpiki yalifanyika miaka miwili baada ya mkutano huo uliofanyika Ufaransa, ikiwa ni kilele cha Olimpiki ya kale na mwanzo wa Olimpiki ya kisasa. Mji mkuu wa Ugiriki Athens ilichaguliwa kuandaa mashindano ya Olimpiki iliyofanyika katika majira ya joto. Katika mashindano hayo mataifa 14 yalishiriki huku washiriki wakiwa ni wa jinsia ya kiume pekee. Miaka minne baadaye Paris nchini Ufaransa ilikuwa mwenyeji, na katika mwaka 1924 mashindano ya Olimpiki yaliandaliwa kuonyesha umahiri wa wachezaji katika ubao wa kuteleza kwenye barafu, kwani kinyume na hapo awali mashindano haya yaliandaliwa katika majira ya baridi. Ni hadi mwaka wa 86 ndipo kamati ya kuandaa mashindano ya kimataifa ya Olimpiki IOC ilipoamua kuwa mashindano hayo yatafanyika kila baada ya miaka minne sawia. Michezo ya Olimpiki hazikuweza kufanyika mwaka 1916 kutokana na kuzuka kwa vita vya kwanza vya dunia, hali iliyokuwa sawia na kati ya mwaka wa 1939 hadi 48 kulipotokea vita vya pili vya dunia. Hakika michezo ya Olimpiki imebadilika kwa kiasi kikubwa tangu siku za Ugiriki ya kale, lakini hata leo michezo ya Olimpiki ni tukio la kusisimua kwa wote kufanyika. Kutoka kwangu Timothy Naini, kila laheri katika mashindano ya Olimpiki ambayo yameng'oa nanga tayari mjini Tokyo, Japan, na hivyo naamini nasi kama teamKenya tutafanikiwa kuzoa medali si haba katika mashindano mbalimbali. Kila laheri teamKenya.